Sio uongo. Kwanza katika maisha yangu siwezi kuzaa na mwanaume mmoja. Akifa alafu akiniacha watoto naishi vipi? No, siwezi kuzaa na mwanaume mmoja. Yaani sio maisha yangu. Si unanielewa? Alafu kitu kingine ambacho nachotaka kusema kwamba mtu anasema nimeolewa sijaolewa, nishawahi kuolewa. Alafu nikaona ndoa haina maana.
Haya. Hili mwanaume hili wewe umemlizie kabisa. Unaangalia vigezo gani?
Mimi bwana, cha kwanza mwanaume bwana awe na hela. Hela, hela ndio kila kitu. Yaani asiwe awe na sura mbaya. Hela, hela naielewa. Yaani ese anakisha nipa hela napata nguvu ya kuoga. Yaani napata nguvu ya kudamu. Yaani si ngombe akiwa na hela awe na kiwembe hapa mpaka huku. Awe aeleweki, awe sijui mimi sijali. Mimi ninachotaka muhimu awe na nini? Na pesa. Wenyewe wanaita chele chele lete mane. Mane, pesa. Sabuni inatoa vipele halala na kila kitu. Mimi pesa, tukiwa na pesa. Mimi hata ukiwa shoga. Unataka nikufichie siri zako kakaangu, niende huko nikakutana na mtu nibebe mimba yake useme ya kwako baridi tu ndugu yangu, muhimu pesa. Pesa.
Hata shoga unaishi naye?
Baridi tu afu nasebenza naye natamba naye mtandaoni huku na kule. Namfichia siri yake na mamake nimfichia aibu. Muhimu awe na nini? Na pesa. Mahali. Sasa nikisema mahali au pesa tena huko nitakuwa naenda kwenye kuolewa, na mimi kuolewa na kufa bora nife. Kwa mimi naona mtangazaji hapo nisipazungumzie sana.
Hutaki kuolewa.
Yani kufa na kuolewa niko lazima nife. Yani hapa sinazungumzia nampenda tariki wangu, sijui maisha yangu, sijui kitu gani, lakini kitokea mtu kamkamata yule kamtia kisu ambaye Gift chagua moja tumuitaliki au uolewe. Mimi naona kila nafsi itaonja mauti, kijana wangu itakuwa nimemkosa.
Yaani bora umuue kijana wako ili wewe usiolewe.
Yaani wewe muue tu, lakini siwezi kuolewa. Naolewaje sasa kwanza? Piskali kama nikakaa sasa jikoni nikafanya jizia mtu. Nikaanza kupika pika. Hivyo unavyoendelea ishi ya kupika. Hayo mambo niliyafanyaga kipindi nipo mtoto. Sijui. Hivi unajua dunia ina damshi sana, inanoga. Hii dunia sio kukaa jikoni. Hii dunia kuzurura uone dunia inavyoenda. Natafuta story bwana za kuhadisia wajukuu zangu, muda huu niliokuwa nao ni wa kutafuta story za kuhadisia watoto wa Tariki, watoto wa hiki. Sasa hivi nikaanza nampikia mtu. We. Hapana.
Haya bwana, leo tupo na dada hapa ambaye tunamwona mbele. Hakika kapendeza, hakika anavutia, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo vimetufanya na vimetushawishi tumtafute. Hatuambie kwa nini imetokea hivi. Tunamwona mitandaoni, kuna vitu vingi sana ambavyo anavifanya. Hakika hata wewe ukiona kwa mfano hii clip ambayo unaiona sasa hivi hapa mbele, ni mdada mmoja hivi ambaye anajiachia sana kwenye sherehe mbalimbali. Sasa kuna mengi ambayo yamejificha nyuma, atatuambia jinsi alivyoishi na jinsi anavyoishi na ameolewa. Watu wengi sana walikuwa na doubt kutokana na maisha yake jinsi alivyo anavyojiachia kwenye shughuli mbalimbali hapa mitandaoni. Mambo vipi sister?
Poa mzima.
Uko poa?
Niko poa.
Haya bwana, tungependa kufahamu unaitwa nani?
Naitwa Gift.
Gift.
Yeah.
Zawadi.
Yeah, kutoka kwa Mungu.
Kutoka kwa Mungu?
Yeah.
Au ndio ile sisi wale ambao tulibarikiwa na Mungu?
Ehe. Sasa mimi naweza nikasema tu zawadi imetoka kwa Mungu. Mwenyewe si unaniona jinsi nilivyo. Ni zawadi kama jina langu.
Umebarikiwa.
Yeah, vyote.
Okay, watu wengi sana hapa wataanza kushangaa kwamba wewe unasema ni zawadi, unamjua Mungu kutokana na hii video ambayo hata wameiona hapa na wakati tunazungumza hapa, watashangaa huyu Mungu unaomtaja wewe kweli kwako yupo?
Kwa nini sasa mimi nisimjue Mungu? Maana nina kila sababu za kufanya mimi nimjue Mungu, kwa sababu muonekano wa mtu sio maisha halisi ya mtu. Sio, unanielewa? Kwa mtu atavyohusiana mjua Mungu, unaweza ukavaa majuba na usimjue Mungu na ukawa usio una hofu ya Mungu. Kwa hiyo mavazi yangu hayanifanyi kwamba nishindwe kumjua Mungu. Namjua Mungu na yeye ndo alionipa pumzi. Hata pia na mimi pia nimeumbwa na Mungu, inabidi hao watu wanaoniongelea vibaya na kuniconvince vile wanajua wao pia wao walikubali kwamba mimi pia ni kiumbe na nimeumbwa na Mungu. Sasa mimi siwezi kusema kwamba simjui Mungu kwa vile ambavyo waamini wao eti kutokana na mavazi yangu. Mimi ndo mavazi yangu toka nimezaliwa, ndo mavazi yangu, niko hivi. So kama labda nimekuja sikubadilika ukubwani, niko hivi, yani toka nazaliwa mdogo wangu, mtoto wangu, yani mimi ndo niko hivi. Hata watu wanaonijua hawawezi kunishangaa kwa mavazi yangu. Ila hao wanaonishangaa ni kwa sababu hawanijui.
Na isitoshe mi siwezi mtu akajipa umuhimu sana kwenye maisha yangu kuniongelea kama anavyotaka yeye, kama nyambizi, yani kama kwenye mitandao ananitukana ananifanyaje, ni maamuzi yao. Mtu ameamua hivyo. Mimi naona kama Tanzania ni nchi huru tu, mtu anaweza kaongelea maisha ya mtu pasipo kujua maisha yake. Oh, mimi hapo sioni shida, wacha tu waongee, wacha waseme, ila Gift mimi ndo niko hivi na hivi ndivyo nilivyo na nitazidi kuwa hivi. Yeah.
Gift, una miaka mingapi?
Sasa hivi na miaka 27.
27. Na una familia?
Na watoto wawili. Na mtoto wangu wa kwanza ana miaka 14 na mtoto wangu wa pili ana miaka 9.
Haya, watu wanajiuliza sana kwamba kwenye sherehe unaenda na mavazi kama yale, kama beach, yani unajiachia, vibukta vifupi sana, mambo yote nje unaacha wazi kabisa na mwili wote unakuwa ni mtupu. Wanajiuliza kwamba hauna mavazi mengine ya kuvaa kwenye sherehe, magauni, na watu wanashona sare zao.
Ndio maana nikasema kwamba kila mtu ana uhuru wake wa maisha yake na vile alivyojipangia. Uhuru wangu na maisha yangu inahitaji hivyo. Hivyo nilivyo ninavyovaa ndivyo ninavyohitaji mimi, kwa sababu vipo vingi vya kufanya. Siwezi kufurahisha binadamu kwa sababu hata mimi wao hawanifurahishi. Kuna vitu vingi tu wanafanya mimi pia vinanikwaza, lakini naweza nikasema kwamba maisha yangu, mavazi yangu ni mimi, maamuzi yangu. Sawa, kwa sababu maisha yangu mimi ndo namiliki. Nimezaliwa peke yangu, nitakufa peke yangu. Kwa hiyo ninachokifanya ni maisha yangu. Ni watu walikubali hilo na watapata shida kama watashindwa kulikubali hilo, kwa sababu ni lazima ukweli ni uko hivyo kwamba haya ndio mavazi yangu. Na kingine kinachonifanya pia na rangi nzuri na shape yangu kama unavyoiona inanihamasisha. Unakuta watu wengine wanasema, "Oh, mimi siwezi kutembea kama Gift." Hamna. Shape hana, rangi inatisha, ana rangi tatu kama hapo Mbagala tatu, atavaa kama mimi? Hawezi kuvaa kama mimi, lakini rangi yangu inanihamasisha. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba wacha tu mtu aongee anavyojisikia, ila mwenyewe mavazi ndo nayapenda na ndo yananifiti. Gauni sipendezi. Kwanza nikivaa gauni refu mimi napita naanguka, nikivunjika familia yangu itakula nini? Kwa hiyo mimi siwezi kumnufaisha mtu nikaweka hatarini maisha yangu. Kwa sababu
Ukivaa gauni ndefu unaanguka.
vibaya sana. Yaani ajali zisizo na sababu, wakati wote napata ajali. Kiasi cha kwamba miguu yangu isije nikavunjika, kwa sababu mimi ni mpambanaji, natafuta na nategemea miguu yangu. Kwa hiyo sasa nikivaa bukta napata futa ya kutembea, sio kama vile nimeingia hapa nimekunja, nimekunja kona nimekunja hivi. Sasa mtu akitokea nivae gauni, kwanza sipendezi gauni ya Mungu, nikivaa gauni mimi sipendezi yake kidogo. Yaani kweli wangu uko hivyo, napooza kama naumwa.
Sketi au dela.
Si yani ile dela unalozungumza kwanza, yani si nikwambiaje? Yani natamani hata nitoke hapa nikakuvalia ile dela alafu ni hivi nilivyovaa, alafu na ile dela uone. Yaani ujionee mwenyewe kwa macho yako. Sipendezi. Sasa mimi nitavaa vipi kitu ambacho kinipendeze tu kwa kuogopa watu wataongea nini? Mimi siogopi mtu. Nishafanya vitu vingi tu, mimi siangaliage watu, naangalia maisha yangu yana confidence vipi na yanataka nini. Si unaelewa mtangazaji? Kwa hiyo mtu atakavyoongea kuhusu mimi, mwenye ufuraha kuongea chochote kuhusu mimi, acha aongee, amejisikia hivyo aongee. Siwezi nikamwambia ati mtu asiongee. Sio kweli. Lakini ukweli wa maisha yangu naujua mwenyewe. Si unanielewa? Hofu ya Mungu naijua mwenyewe, kwa sababu mimi naamini siku zote imani ya Mungu si mavazi. Imani ya Mungu ni mtu mwenyewe. Imani yako ndio pepo yako. Si unanielewa? Kwa hiyo mtu atakayeniona mimi jisifai kwa sababu labda navaa nguo fupi, au unaweza kumtafuta wewe mwenye kuvaa nguo ndefu, lakini ukae ukijua vipo vyakula vinavyoliwa ambavyo viko wazi na vina wateja, na vipo vyakula ambavyo vimefunikwa na bado vikawa havina wateja. Kwa hiyo
Wewe ni chakula ambacho kipo wazi na kina wateja.
yeah, naishi na maisha yangu, wewe mwenyewe uone. Na kwa nini nifiche wakati Mungu kanijalia? Unaonyesha watu kwamba Mungu anaumba, kwa nini nifiche? Alafu uzuri wake ninachoshukuru sijazaliwa kwenye familia ya maisha wala mapadri. Kusema labda kwamba Gift anavaa vile afu kazaliwa kwenye familia ya maisha. Mimi nipo kwenye familia ya mtu wa kawaida tu. Kwa hiyo hivi vitu vyangu kwangu ni vitu vya kawaida tu kwenye familia yangu, kwa maisha yangu ni vitu vya kawaida. Alafu isitoshe naweza nikasema kwamba Mungu ndo kaniumba hivyo. Kwa hiyo kama Mungu ana kesi, naweza mkamshtaki.
Watu wanafika mbali wanasema huyu mdada anavyoongea hivi ameolewa kweli, na kama hao watoto basi itakuwa ni watoto hao wawili huenda wanaume ni tofauti tofauti.
Yeah. Sio uongo. Kwanza katika maisha yangu siwezi kuzaa na mwanaume mmoja. Akifa alafu akiniacha watoto naishi vipi? No, siwezi kuzaa na mwanaume mmoja. Yaani sio maisha yangu.
Si unanielewa? Alafu kitu kingine ambacho nachotaka kusema kwamba mtu anasema nimeolewa sijaolewa, nishawahi kuolewa. Alafu nikaona ndoa haina maana, nikaipisha, ikapita kushoto, mimi nikapita kulia. Kwa hiyo na kuhusu kusema labda mavazi yangu nimekosa mwanaume, sio kweli. Mimi na mwanaume wangu wa maana tu. Ni mtu na akili zake timamu, na sio yeye, acha hao ambao nilidata nao huko nyuma ni watu na akili zao timamu. Kwa hiyo mimi
Hao nyuma leo? Au nyuma uliofanyaje?
nimeacha tu mwenyewe. Mimi nikisha kuona sikuelewi napita huku na unapita huku. Sio, ushanielewa? Mimi naacha. Kwa sababu sijai kuachwa. Ehe. Kwa hiyo mtu anavyosema sijui Gift si kitu gani ana mwanaume, sio kweli. Mimi na mwanaume wangu tena wa maana, anafanya kazi ya maana na hana pesa. Na unasema mambo mazuri anataka pesa. Hata vinjunga pia vinataka pesa, shoga yangu. Kama una pesa huwezi kupata ujasiri wa kuvaa vinjunga. Una mishurizi, una mabaka, una makovu, utapata ujasiri wa kuvaa vinjunga? Kwa hiyo mwache mtu anavyoongea, ila kule swala kwamba unasema ya vinjunga, vinjunga pambe, ndio jina lake.
Hivyo vinaitwa vinjunga. Na kinjunga kimoja shilingi ngapi?
Inategemea. Kama mimi mwenyewe pia nauza. Kwangu mimi nauza kinjunga 10,000.
Kumbe sio gharama, kumbe sio wa gharama wewe.
Mimi sio gharama, mimi jitu la mtumba na kwaje wa gharama. Mimi sio gharama, sina mambo mengi. Na ndio maana unakuta kwamba ninapoenda kwenye shughuli, kama vile watu wanavyosema, oh, sijui anavamia shughuli za watu. Mimi sivamii shughuli. Mimi sio mtu wa shughuli, unaelewa? Kwa hiyo unaona kila kwenye shughuli ujue nimealikwa. Na sio kualikwa tu kwamba nimehakikishiwa usalama wangu kwamba Gift lazima nifike. Mimi kwenye shughuli nyingi nakuwa kama mgeni rasmi. Sio, unanielewa? Kwa hiyo yani watu wengi wana enjoy vile nilivyo. Na ndio maana unakuta mtu yuko lazi hata kama sina pesa kitambaa nilipie ili mradi nifike kwenye shughuli yake. Kwa hiyo mtu mwingine anavyoongea hivyo anavyojisikia yeye anaongea. Ila ukweli uko hivyo.
Okay. Na huyu mwanaume ambaye upo naye sasa hivi anakuruhusu kabisa? Ni mwanaume umesema wa heshima yake. Mwanaume mwenye heshima yake kweli anaweza kukuruhusu mwanamke wake kuvaa hivyo nguo za aina hizo, vinjunga kila sehemu, ofisini na hata kwenye masherehe kama hivyo?
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Heshima ya mwana.
Au umemfanyia kitu gani ambacho mpaka anakuruhusu na kuwa huru?
Na ndio maana nikakwambia nilivyomfanyia ni vingi. Sio, unanielewa? Alafu nilivyomfanyia ni vikubwa kiasi cha kwamba hata hao wanawake ambao nahisi wanajistiri wanavaa hawezi kufanya. Wewe unajua kuna kipindi mwanaume wangu alishakuwa na kesi kubwa, afu mwisho wa siku yani mambo yamembana, yamemkaba, yamemchallenge, afu pesa anayo lakini ile kesi kashindwa kutoka. Nilivyohudhuria mahakamani siku moja tu, hakimu akanielewa. Alivyonielewa mimi, si unaelewa, nikapita na hakimu ili mradi tu dadi awe salama. Si unanielewa? Kwa hiyo nimemfanyia mwanaume wangu vitu vingi vikubwa, vitu ambavyo yeye anaviona vitu vya kawaida kwa sababu yeye ananielewa.
Na alijua ile kwamba wewe umepita na umetembea na hakimu ili yeye atoke?
So sikumwambia. Unanielewa, lakini kwamba yeye mwenyewe anajua. Usinielewa, mwisho wa siku alivyokuja kutoka mwenyewe alikuwa anajua kabisa kwamba Gift ana asilimia ngapi imefanya mimi mpaka nitoke, kwa sababu aliambiwa. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba nilivyomfanyia boy wangu ni vikubwa kuliko hata haya mapungufu yangu au mavazi yangu. Mimi nakuwa naona kama mtu wangu ni mzungu, anavichukulia ni vitu vya kawaida tu. Yaani ana enjoy. Yeye mwenyewe anataka aonekane kwamba jinsi gani anapumzika pazuri. Unajua hakuna kitu kizuri kama uonyeshe jamii kwamba unapopumzisha usingizi wako ni pazuri.
Okay. Haya, sasa Gift, umesema huwezi kuzaa na mwanaume mmoja. Unazaa na wanaume tofauti tofauti. Malengo yako ufikishe watoto wangapi? Mpaka sasa hivi unao wawili.
Sasa hivi na wawili, kwa jinsi raha za huyu mkaka naona kama nitaongeza kama wadada wawili, afu tutaangalia tutavyoenda. Akienda kwenye slate yangu naona ndio atakuwa mwisho, lakini akizingua msululu unaendelea. So kwa mimi nitazaa kutokana na mtu ambavyo vile ananihakikishia maisha. So naelewa, ananirahisishia maisha. Yeah, ninachokifocus kwanza kurahisisha maisha. Mimi ni mtu na familia. Kwa kama akitokea akazingua, hey.
Huwa wanazingua nini? Pesa kukuhudumia hazitoshi au ni nini?
Mambo ni mengi katika mahusiano kama unavyofahamu. Mahusiano ni changamoto. Kwa hiyo sasa nikalizungumzia sana hilo swala. Ila kuzinguana kupo. Ndio kama hivyo, anaweza labda boy wangu sasa hivi ananielewa, lakini mwisho wa siku akashika masikio, sijui hivi, si mwanamke wa hivi, unajua hivyo. Kwa hiyo mimi kama tunaenda sawa, mimi na hamna shida. Lakini kama kizingua, mimi bwana huaga siangaliage tulipotoka, naangaliaga wapi na kwenda.
Iko hivyo.
Haya. Hili mwanaume hili wewe umemlizie kabisa. Unaangalia vigezo gani?
Mimi bwana, cha kwanza mwanaume bwana awe na hela. Hela, hela ndio kila kitu. Yaani asiwe awe na sura mbaya. Hela, hela naielewa. Yaani ese anakisha nipa hela napata nguvu ya kuoga. Yaani napata nguvu ya kudamu. Yaani si ngombe yake na hela, awe na kiwembe hapa mpaka huku. Awe aeleweki, awe sijui mimi sijali. Mimi ninachotaka muhimu awe na nini? Na pesa. Wenyewe wanaita chele chele lete mane. Mane, pesa. Sabuni inatoa vipele halala na kila kitu. Mimi pesa, tukiwa na pesa. Mimi hata ukiwa shoga. Unataka nikufichie siri zako kakaangu, niende huko nikakutana na mtu nibebe mimba yake useme yako kwako baridi tu ndugu yangu, muhimu pesa. Pesa.
Hata shoga unaishi naye?
Baridi tu afu nasebenza naye natamba naye mtandaoni huku na kule. Namfichia siri yake na mamake nimfichia aibu. Muhimu awe na nini? Na pesa.
Ushawahi kuishi pamoja na shoga?
Sijawahi, ila nimelizungumzia maana sinasikia wapo mashoga bwana. Mashoga pambe nini? Hataki kujulikana kama yeye shoga. Akutafuta piskali nini anakumweka mnaeka kama mkataba. Si unaelewa bwana? Mtoto mzuri mimi nimekupenda lakini mwenzako hali yangu hivi na hivi na hivi. Ila mimi pesa na hata kununulia gari nitakujengea nyumba. Tembea na mtu yoyote, ukipata mtoto siri yako, mtoto ni wa kwangu. Vitu kama hivyo. Vipo mjini haya mambo tunajua sisi wenye mji. Unajua kuna watoto wa mjini na sisi wenye mji. Kwa hiyo ikitokea kama hivyo mimi napita na deal. Muhimu muhimu ni pesa. Huwa siachi kazi. Ndio maana inaitwa kazi. Lete kazi nifanye kazi. Jitu la mtumba.
Jitu la mtumba. Gift, jitu la mtumba.
Jitu la mtumba lishatumika sana na bado linaendelea kutumika afu bado lina challenge kama unavyoniona.
Wewe ushatumika sana.
So unajiulize na miaka 27 na mtoto wa miaka 14. Piga hesabu zako hapo.
Wewe una miaka 27 na una mtoto wa miaka 14 na ulipata mimba, ina maana
Ndio ujiulize wewe sasa mtangazaji na wanaoniangalia.
hongera, ulipata mtoto ukiwa binti sana.
Tena sio binti, nipata mtoto nikiwa mtoto. Ana mudu. Tunaona yake kijana wangu na mudu.
Haikukukatisha tamaa labda ya maisha au masomo? Na maana ulikuwa wakati unasoma au uliacha shule?
Mimi niliacha shule, mimi sijaacha bwana, mimi nilisoma mpaka la saba. Katika la saba unajua ile, unajua tena mambo mengi, afu nilikuwa peace tatizo, unajua nikipitia chizo nashindwa kuvumilia. So unajua mtu kiwa peace unajua huwezi kuendelea kusoma. Na wewe angalia hata wanawake wengine matajiri ni wabaya. Yaani mtu kiwa peace we nani akupishe usome kudadeki, watu wanakuletea vishawishi kama vyote. Nilikuwa mtoto tako, mtoto jojo, yani hivyo yani kaba hapa yenyewe ni majukumu yananifanya nakonda mimi bonge la mtu, ni demu na nusu. Kwa nilipomaliza tu la saba ile, naingia form 1. Alafu unajua mimi nilifaulu shule kali, nilifaulu Jangwani. Sema nilivyoona elimu nini nikaona bwana ngoja kwanza nibeti nipate mtoto. Hivyo. Kwa hiyo mimi sikuendelea.
Ulipata ukiwa form 1.
Nimepata mwanangu nikiwa form 1.
Okay, maoni au watu mbalimbali mitandaoni, nadhani uliangalia mwenyewe kwenye ile clip. Ulikuwa unachukuliaje watu jinsi walivyokuwa wameipokea mtazamo kutokana na wewe jinsi unavyojiachia?
Mimi nasikia raha. Tena wale wanaonitukana naona raha ya ila sijui nikutangazeni raha kama ninavyokuwa nadai yani. Sio la. Yani ninasikia raha wanavyonitukana. Napenda kutukanwa. Kwa sababu nimeshatukanwa sana toka nipo tumboni kwa mama yangu. Ni afu matusi yao ni yale yale, hakuna mapya. Sio unanielewa? Napenda sana wale wanavyonitukana, nasikia raha. Yani waendelee kunitukana jamani, wapenzi wangu. Mzidi kunitukana, muendelee kunitukana. Na kitu kingine ninachotaka kuambia kwamba tarehe 3 mwezi wa pili nitakuwa live kwa mama yangu Chioma Vibunda, nitaenda uchi wa nyama.
Uchi wa mnyama.
Yeah.
Yaani utajiachia tofauti na hivi.
Yani zaidi ya pale waliponiona pale, yani nitajiachia.
Okay. Kitu gani ambacho unakikumbuka wakati unapata mimba yako ya kwanza? Mwanaume wako alikupa kitu gani ambacho kikubwa kilichokushawishi mpaka ukaingia kwenye majukumu kama hayo makubwa?
Mimi kiukweli sikuingia kwenye majukumu kwa sababu ya mwanaume kunipa kitu. Mimi mtoto alikuwa ni ndoto zangu. So, nilikuwa natamani sana mtoto tena wa kiume. Kwa yani nilivyopata mimba ile nilienjoy. Kwa sababu labda babake alinipa kitu, ana lolote cha kunipa.
Yaani kwa mwanaume nilozaa naye ana chochote cha kunipa isipokuwa tu yani kipindi hicho nilikuwa nahitaji mtoto. Labda kikubwa alichonipa ni huyo mtoto. Maana sasa ni maisha yangu. Yeah.
Mtoto wako sasa hivi ni form ngapi vile?
Mtoto wangu sasa hivi kaingia form 1.
Ana mama.
Na nusu. Anawashinda mpaka hao mnawasema nyinyi mna wanajiheshimu.
Na mtoto wako anakuwa na namfahamu mtoto wako. Akija kuona hivi vitu na imani hata simu kubwa nayo.
Sasa unajua, ngoja nikwambie kitu. Mtangazaji, mnachoshindwa kuelewa ni kitu kimoja. Kwamba mtoto wangu ana maisha yake na mimi Gift na maisha yangu. Huwezi kumleta mtoto wangu kwenye maisha yangu. Wao kuna watu wengine unasikia, Gift, hizo nguo zako unazovaa, hii kesho na kesho kutwa mwanao akija kuziona, rafiki zake wakiziona. Yaani watu maisha yangu haya yote nilokuwa nayo magumu, lakini bado watu wanachukua na marafiki zake talikuwa nawaleta kwenye maisha yangu. Vitu ambavyo mimi siwezi nikavielewa. Yaani apinduke aende hajue mimi ndo mamake. Si unanielewa? Mimi ndo nilomzaa. Si unaelewa? Na mimi ndo mzazi wake. Na mimi ndo namlea. Na mnavyomwona anapendeza anafanyaje, mimi ndo napambana. Mimi ndo nafanya kila kitu. Kwa hiyo Tariki ni lazima ajue kwamba mama yake mimi na maisha yangu, yani maisha yangu mimi Gift ni maisha yangu. Ukiachana na mama Tariki, mimi nina maisha yangu. Na Tariki yeye ana maisha yake ambaye atajijengea yeye na familia yake. Kwa hiyo Tariki mimi maisha yangu hayamuhusu. Na mtu yoyote hawezi kumhusisha mtoto wangu mimi na maisha yangu, ni kosa kisheria. Kwa sababu huwezi kumhusisha mwanangu, maisha ni ya kwangu, mimi ndo naelewa. Hata unafikiri Tariki ataniambia nini? Au mimi nitaacha kuvaa njunga zangu tu kwa sababu Tariki kajisikia vibaya, wakati ndo nimezoea na ndo mavazi yangu navaa.
Kuta hivyo.
Kanikuta hivi na ataniacha hivi, na mimi ndo mama.
Labda watu wanaweza kusema kwamba unamlea kwenye misingi mibovu sana mtoto wako, na anaweza kawa ingia kwenye kizazi ambacho ni kibovu sana.
Ni wa kwangu. Sasa wewe ambaye unamlea mtoto wako kwenye misingi mizuri, hayo pia ni nini? Ni wa kwako. Unajua Gift huwaga spend sana kwa vitu maisha ya mtu. Napambana sana na maisha yangu. Kwa mtoto wangu atavyokuwa ni mipango ya Mungu. Sawa? Kwamba Mungu anapanga leo mtoto wa Gift awe hivi, leo mtoto wa hivi awe hivi. Unaweza ukaniona hivi mtoto wangu akaja kawashe. Sio, unaelewa? Unaweza ukaja kuniona hivi afu mtoto wangu akaja kuwa padri. Hiyo ni mipango ya mtu na maisha yake ambayo kapangiwa baadaye. Kwa hiyo na mimi yani maisha yangu ambayo nimepangiwa na ndo haya naishi. Naishi maisha yangu. Yaani kwa kifupi naishi maisha yangu.
Okay, mwanaume ambaye anakuona sasa hivi akisema bwana mimi nimevutiwa na huyo mdada, anajiamini sana, aandae kiasi gani au dau shilingi ngapi ili akupate wewe?
Mtangazaji bwana, mimi naona kama unanisogezea bilisi na shirikina. Yaani unaona kama hivi mtangazaji wangu shirikina ushakuwa mwingi mpaka dakika hii. Si unanielewa? Hayo mambo mengine ni ya nyuma ya kamera. Si unanielewa? Naweza nikasema mambo ni nyuma ya kamera. Ila kwa sasa mwanaume nilokuwa naye mimi naona kama amecovered. Ametosha.
Dau shilingi ngapi bwana? Ametosha, amekupata kwa shilingi ngapi? Posa, mahali?
Mahali. Sasa nikisema mahali au posa tena huko nitakuwa naenda kwenye kuolewa, na mimi kuolewa na kufa bora nife. Kwa hiyo mimi naona mtangazaji hapo nisipazungumzie sana.
Hutaki kuolewa?
Yani kufa na kuolewa niko lazima nife. Yani hapa sinazungumzia nampenda Tariki wangu, sijui maisha yangu, sijui kitu gani, lakini kitokea mtu kamkamata yule kamtia kisu ambaye Gift chagua moja tumuue Tariki au uolewe. Mimi naona kila nafsi itaonja mauti, kijana wangu itakuwa nimemkosa.
Yaani bora umuue kijana wako ili wewe usiolewe.
Yaani wewe muue tu, lakini siwezi kuolewa. Naolewaje sasa kwanza? Piskali kama nikakaa sasa nikafanya mtu nikaanza kupika pika. Hivyo unavyoendelea ishi ya kupika. Hayo mambo niliyafanyaga kipindi nipo mtoto. Sijui. Hivi unajua dunia ina damshi sana, inanoga. Hii dunia sio kukaa jikoni. Hii dunia kuzurura uone dunia inavyoenda. Natafuta story bwana za kuhadisia wajukuu zangu, muda huu niliokuwa nao ni wa kutafuta story za kuhadisia watoto wa Tariki, watoto wa hiki. Sasa hivi nikaanza nampikia mtu. We. Hapana.
Hebu ngoja nirudie kwanza hapa, huenda labda watu hawajaelewa vizuri kwamba mtoto wako ni Tariki. Wamemchukua Tariki afu wakakuchukua na wewe, wakakwambia bwana tumuue Tariki au tukuoe wewe. Wewe utachagua kuuawa kwa Tariki mtoto wako.
Yani nimemaanisha kwamba nimetolea mfano kwamba inaweza katokea ile, unajua ile, tumpige Tariki bunduki au kubali uolewe. Uingie kwenye maisha ya ndoa. Mimi hapo bwana, kila nafsi itaonja mauti. You say, nampenda sana kijana wangu, ila hapo naona naenda kuwa sio riziki yangu.
Bora uawe.
Kuliko kuolewa. Natetemeka sasa, yani Nasikia baridi.
Na kisa cha kuogopa kuolewa ni hicho kwamba kupika, mambo ya kumfulia mume.
Kwanza sio tu kupika, naviogopa vingi, sipendi usumbufu. Mimi napenda maisha ya uhuru, free. Napenda nifanye maisha yangu, niishi maisha yangu. Unajua mtangazaji, ukishajijua kwamba wewe ni mtu wa design gani, unapenda kitu fulani, inabidi kile kitu chako unachokipenda ukiwekee uzio na ukiwekee kizingiti, ukilinde. So unanielewa? Kwa hiyo nitapoamua kuolewa, ina maana nimeamua kuwa kwenye himaya ya mtu. Ina maana itanilazimu nimsikilize mtu. Sasa mimi huo muda kumsikiliza mtu, mimi naona bora ningewasikiza tu wateja wangu wa nguo. Hivyo.
Bwana, wanawake wenzio watakushambulia.
Sijali. Afu mao niwezi ona ni mudu hata nishambulia kwenye comment tu. Swala. Sio kwenye bangi yangu mimi. Hao niwezi. Swala. Mimi ni mwenda wazimu wa wenda wazimu. Afu kwanza mila kwanza mpaka la saba nasoma C, nikibadilishwa darasa napelekwa D. Sina akili hata kidogo. Nani atakayenishambulia mimi? Yaani mimi si nikwambiaje? Mimi nina matusi mpaka 2040 sijafika, lakini matusi yake ninayo. Wote nitukana tusi gani mimi nitishike Gift? Yaani nitusemeke. Kwanza mwenyewe ukiniangalia uogopi. Usimi, utatemeki. Wewe. So mimi ndo Gift.
Hamna tusi jipya.
Hakuna jipya la kuniambia. Unajua, ngoja nikwambie. Mtangazaji, mimi nimezaliwa tarehe 31. Nimezaliwa saa 5 na dakika 30. Nimezaliwa Jumapili. Si unanielewa? Nimezaliwa. Na maana namaanisha kwamba nimezaliwa mwisho wa wiki. Nimezaliwa mwisho wa mwezi. Nimezaliwa mwisho wa mwaka. Afu mimi ndo mwisho wa kila kitu. Kila kitu unachokijua wewe hapa ndo mwisho. Hawaendi. Alafu najulikana pande mbili za barabarani huku na kule.
Unamaanisha nini?
Ehe, yani najiweza, najimudu. Huku na kule najulikana. Kwa sasa hakuna mwanamke mwenzangu atakayenitisha. Kwanza mimi katika maisha yangu mimi bwana nikapigane na mwanaume. Sio mtoto wa kike, mtoto wa kike anasimama je na mimi? Sina muone sifuri tu.
Kwa anaingilia himaya yako ya huyo mwanaume ambao unaye sasa hivi hajipange.
Mno. Kwanza hakuna mtu mtu wa kuingilia himaya yangu yupi, yani unazungumziaje hapo kwa mfano? Unajua hiyo miaka nilianza mapenzi, nimeanza mapenzi miaka 12 mpaka sasa hivi nafika miaka 27 sija kupata mke mwenza. Hakuna. Yaani ukisikia boy natembea naye mimi tulia ndugu yangu. Nikimalizana naye na kuachia mzigo. Sina mke mwenza na sija kupata. Na hakuna na ajitokezi. Ipo hivyo.
Unajiamini sana, huwajui wanaume kiundani. Kwa sababu hauishi naye huyo mwanaume. Wewe unaishi huku na yeye anaishi kwake. Sasa hapo hiyo nafasi au muda huo wa kumbana unapata wapi? Wa kumlinda, kujua kwamba huyu achepuke.
Unajua nikwambie kitu? Sisi ndio wale masuperstar mtaani. Unajua kwanza kipindi nafanya mapenzi na watu wa kawaida, yani watu wa kawaida hata niloza nao ni watu wa kawaida. Sio, unanielewa? Wananijua. Shengesha zangu zinajulikana. Yaani wewe unajicontrol mwenyewe na unajirinda mwenyewe kwamba huyu bwana ni wa Gift, nimpitie mbali. Nikishamwacha anaweza tu akawa bwana wako. Alafu sinaga shida kwa sababu sinaga nafasi, muda wangu ni mchache. Hautoshi kumbembeleza mtu wala kumgombea mtu. Ila sio kitu kilichokuwa ndani ya himaya yangu. Kilichokuwa nje ya himaya yangu, kwa sababu mimi umeona babake huyu mdogo, mtoto wangu mdogo babake alioana, nikaenda kwenye shughuli yake. Na nikasabenza. Iko hivyo. Mimi mtu mzuri sana bisi. Vitu kama hivyo kwangu ni vitu, yani kitu unachokiona kwako kikubwa, mimi kwangu Gift ni kitu kidogo sana. Wanapenda kurahisisha baadhi ya vitu kwa sababu unajua mara nyingi shida huwa zinakuja. Raha ni kitu cha kutafuta. Kwa hiyo natafuta sana raha, seven sana kwenye shida. Iko hivyo.
Haya, unawaambia nini wale wanaume ambao labda walikuzalisha lakini sasa hamuko pamoja?
Mimi kwanza naomba uwapige tu ile nyimbo ya Lady Jaydee. Mnamwonaje analeta mchezo wa Jose Jose. Yaani mimi naona umepauka, wamechunda jamani kaka zangu kiasi cha kwamba naonea huruma. Niwape pole ila pia niwape asante kwa kunigea watoto. Natamba nao mjini. Nafurahi.
Nyimbo imeenda, nyimbo pambe.
Pambe. Alafu ndo ex ndo kama unavyoniona. Alafu wao na bia nachagua bia. Ex Nandas. Nachagua andazi. Yaani waona mantiki kwangu sana sana tu nina kopi zao. Hivyo. Basi. Hawana jipya. Afu nyingine ninachotaka kuambia na washukuru Wakunifundisha mapenzi. Kadri siku ninavyozidi nakutana na wanaume sasa hivi wanaume kweli, maana wale walikuwa ni kopi, makopo. Nakutana na wanaume kama nilio naye sasa.
Ina maana wale ndio walikufundisha.
Walinifundisha, tulifundishana. Unajua mimi Makonde hizo sekta sifundishisha fundishwaga kitambo tu toka kwenye mkore.
Kumbe ni Makonde.
Ehe, clear.
Okay. Haya bwana, nadhani tumemsikia hapa Gift. Anakuambia yeye ni Makonde, hajawahi kufundishwa mapenzi, amefundishwa mapenzi toka kipindi hicho na amekuja kupata mtoto akiwa na miaka akiwa form 1, lakini ameanza mapenzi tokea miaka 12. Hatari. Kuna wale ambao wanajifanya makungwi, unawaambiaje?
Mimi siwezi kuambia kitu. Kungwi wa mwanamke bwana, thibitisha mali yako haitoki. Haisebezi kika inakuwaza, na kama unatembea na mume wa mtu pambana, anakuota mpaka kwa mkewe. Mpaka mkewe anamtia mibao. Uende utojue na wewe kungwi. Kungwi wa mapenzi sio kuongea. Vitendo. Yaani vitendo. Kwamba yeye ku respect la huku unaika kule, la kule unaika huku, unatengeneza dunia yako. Sio, unanielewa?
Unapenda watu wakufananishe na mtu labda?
Mimi sipendi kufananishwa. I say, sipendi kufananishwa kabisa. Yaani sio hapa tu Tanzania, hata Ulaya. Sipendi kufananishwa. Maana kuna kipindi watu wengi wananifananisha sana na Gigi, sijui Gift, labda tu kwa sababu tu ya majina yetu tumefanana. Lakini mimi sipendi kufananishwa, wala si enjoy ninavyofananishwa. Mimi napenda niwe mimi kama mimi. Gift Joseph, Gift Joseph, nasimama kama hivi. Labda mtu anikope sana, nimefanana na Gift, yeye ndo aseme, ila sio mimi niseme kwa kufananisha, sipendi kufananishwa. Nachukia.
Kufananisha na Gigi ni muonekano au kuongea?
Sijajua wao sasa. Labda jina, kwa sababu Gigi si Gift na mimi Gift, labda huenda kwa mwaka wanatufananisha na Gigi kutokana labda majina yetu, kwa sababu yeye ni Gift na mimi ni Gift. Labda hivyo.
Haya bwana. Tupe neno la mwisho hapa ambao labda wamekusikiliza na wamekutazama hapa, jinsi ulivyo, watashangaa makomenti yao wenyewe. Tupe neno la mwisho hapa Gift, unatuachaje?
Neno ninaloacha kwamba maisha ni magumu, hali ni tete. Mvua sio za msimu, jua limekuwa tena sio la msimu. Ni vizuri kila mtu akafanya maisha yake, tuache kujipa umuhimu kwenye maisha ya watu. Na kitu kikubwa ninachotaka kuambia, muache kumuongelea mtu ambaye hamjawahi kumchangia daftari wala sembe. Ni vitu ambavyo havikuhusu, unajichelewesha. Alafu siku zote malaika wa riziki wana tabia kwamba ya kuangalia. Sasa ukiwa unafuatilia sana mambo ya mtu, mwisho wa siku anajikuta anamfuatilia yule mtu, yeye anakuacha. Kwa hiyo tuache kujipa umuhimu kwenye maisha ya watu. Tuache watu waishi maisha, kwa sababu kila mtu ana uhuru wa maisha yake. Hilo ndio ninalotaka kuambia. Na kingine, na wale mademu ambao wanaokopi maisha, jamani sio vizuri. Kukopi maisha na pia haidamishi. Ni vizuri mtu uishi maisha yako halisi. Kama uko Manzese wa Manzese, so unajifanya unakaa Sinza. Umezaliwa Tandale, unajifanya unakaa sijui Makumbusho, kisa Makumbusho sijui kuna nini, aha, unataja kwenu kama mimi Gift nimezaliwa Manzese, nimesoma Manzese, niko pale Manzese, nimezaliwa mimi ni mkazi wa Manzese. Kokote nitakwenda, lakini hii ni peace ya Manzese. Manzese sweet. Sio, unanielewa? Hii ni uzao kutoka wapi? Manzese najikubali nyumbani kwetu, natangaza kwetu. Maana mnatuona. Maana mnakopi kopi maisha, mnatuchanganya. Maisha mnaoishi kwenye mitandao na maisha halisi mnakuja kuishi. Maana mtu anaposti milioni 1 jioni anakutumia message Gift ni azime 10,000, unajua anatuvuruga. Nashindwa kuwaelewa. Hilo tu.
Haya bwana, nadhani tumemsikiliza hapa dada yetu na mama nani? Tariq. Nadhani ameongea, lakini anakuambia bora wawe Tariq lakini kuliko wewe kuolewa tena. Hatari sana.